Naam Sheikh, barakallahu fik.
Yako.
Kuna ndugu yetu hapa ameandika swali anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali shekhe? Anauliza vipi hukumu ya ndoa ya mtu pindi mke kila wakati anamdhania uzinzi mume wake au kila wakati kumuhofisha mume wake kama yeye mwanamke yuko na mapicha au mavideo ya mume wake yuko anafanya uchafu, na hali ya kuwa mume wa huyo dada hana uchafu huyo anadhaniwa, mpaka imefikia mume yule kumchukia mke wake mpaka anatamani amuache ili mwanamke huyo amtafute yule ambaye anayemwamini. Vipi hukumu ya ndoa hiyo shekhe? Maana mume ana chuki mbaya sana dhidi ya mke wake. Barakallahu fikum.
Kwanza mimi naweza kumwambia mume kwanza si asichukii kama ni uongo, kama ni jambo la uongo anachukizwa na nini? Kisha ni vizuri wamalize mzizi wa fitna. Ni vizuri wamalize mzizi wa fitna kuliko kuishi hivyo. Waikae chini chumbani, wamalize bana, mke wangu mimi nataka unionyeshe hizo picha zangu, mimi nitakiri kosa langu, mimi si mwanadamu. Wao wawili kwanza, kabla ya kutoa kuleta baraza, kabla ya kuleta baraza, wao wawili kwanza wamalizane nyumbani, chumbani. Mke wangu wewe unasema kuna picha zangu, sawa, nionyeshe. Ndio hizi 1 2 3. La, ni kweli huyu ni mimi, naomba samahani mke wangu, nimeteleza, mimi ni mwanadamu, sirudi. Ndio stahili hivyo. Lakini mwanaume asimkaidi, unaona uso mimi. Hiyo wametengeneza. Kuna watu wengine ni wabishi Sheikh. Ni wabishi wallahi. Subhanallah. Kuna wakati unakutana na mtu kwenye saa, unampa dalili zote mpaka koromeo anataka kupasuka kwa kusema. Unaweza, kuna baadhi ya watu yani unasema mpaka unaona huyu ana lake jambo. Watu kama hao nikikutana nao kwenye saa, hasa sasa watu wajua mawili tukutana nao sana kwenye kesi, kwenye nini. Unakutana na watu kama hawa Sheikh Wabishi. Wananikumbusha neno limoja lisemalo eti kamwe hauwezi ukamkenaisha nyanyi kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye nyanyi amezoea kula ndizi. Sasa anaona kama ndizi ina sukari kuliko hata asali. Ndio kuna watu wako hivyo Sheikh. Nilikuwa nataka kukata kesi, kuna ndoa moja nilikuwa nimehudhuria. Mtu mmoja anatusimamisha, anasema bana, hii ndoa haikubaliki. Wewe ni shehe? Sio shehe. Kwa nini haikubaliki? Kwa sababu hakuna mashahidi wenye hawako siri la tere, mashahidi wakiwa mbali, hiyo ndoa haikubaliki. Nani amesema hivyo? Fulani. Dalili iko wapi? Huyu anataka katika kesi anayajua haya masala, hakubali. Mambo kama tunakutana, wallahi kesi ikachukua wakati mrefu kweli. Subhanallah. Mpaka watu wanasema shehe uko na subira, wananiambia hivyo. Shehe uko na subira. Nikamwambia hao tunakutana nao sana, hivi tusubiri, ndio dawa hiyo. Kwa hiyo yeye asibishi, akiwa kweli mke alimfuma kweli akapata mapicha yake, amwambie ukweli. Darasa la mchana tumesema katika uchamungu ni mtu kukumbatia haki. Watu wawili, chukua watu wawili. Mcha Mungu ni nani katika watu wawili? Mtu hakufanya kosa lakini hakuwa na kubali kosa. Hajafanya yeye. Mathalan tuseme mwanamke ameachana na mume wake akaolewa na mwanaume mwingine. Mume wake kweli alipata picha zake lakini akakubali kosa lake akajutia. Lakini huyu mwanaume mwingine yeye hafanyi hivyo, lakini hakuwa nakubali, anapoteleza. Mbona ni huyu wa kwanza? So mtu mwenye anafanya kosa na kubali, huyu ni mcha Mungu. Kinachobaki tu ni yeye kusaidiwa, kunasihiwa na kufuatiliwa, kuliko yule mwenye hakubali kosa. Huyu ni mbaya kweli. Na ndiyo siri ya Allah kukubali tuwaoe wa Kristo, akakataa tusiwaoe kinyume na Kristo. Yani maana yake wale washirikina wengine. Kwa nini? Kwa sababu Kristo unaweza mkaikaa naye kwenye meza mkaelewana, kwa sababu yuko na Biblia. Lakini ule mpagani kwanza hakubali hata kama kitabu kinaweza kutoka mbinguni, hakubali hata kama Allah yupo. Maana yake atakuwa ni mbishi. Kila kitu utasema, cha utasema atasema ni no. Kwa hiyo aikae na mume wake ndani, Amwambie mke wangu, kuliko yeye kwanza kwenda kuambia watu, sijui kwenda kutangaza, kwenda sijui kumpelekea shehe fulani, sijui kwenda kumwambia mama yake, kumwambia baba yake. Asifanye hayo yote. Tatizo la wanawake wako hivyo. Kitu chochote akipata kwa mume wake tu, wa kwanza ni mama yake. Amwite mume wake, amwite mume wake, ikaa chini. Mume wangu mbili tatu kwenye simu hii. Inawezekana. Ni juu ya mwanaume kuomba msamaha. Na ikiwa kwamba anamzania mume wake kama ni mtu mkorofi, sasa akampiga vichwa. Kuna wanawake hivyo. Wewe unaweza kufikia hatua ya kuchunguza simu yangu, unachukua mapicha yangu na mavideo unarusha kwako vichwa. Alafu anachukua zile simu anazipasua, ule ushahidi unakuwa haupatikani tena. Au ameshamuonesha na nini akakataa. Sasa anataka anaendelea na ile tabia yake. Sasa mwanamke anataka usaidizi. Angali anampenda mume wake, anataka usaidizi. Angali anampenda mume wake, pafuate vizuri hapa, hawa ni muhimu. Angali anampenda mume wake, anataka usaidizi. Hapo sasa sio vibaya katafuta fabi'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma, kama Allah anavyotuelekeza kwenye Qur'ani. Amtafute katika familia yake na familia ya mwanaume, bwana, nyinyi ndio wazazi wetu, bwana, mwenzangu amri kadha kadha, tusaidieni. Au kama hatutafuta katika familia, tafute mashehe, tafute shekhe mwenye anaaminika kielimu na kiimani, anahifadhi siri, amuitishe shekhe, bana, mimi mume wangu ni kadha kadha. Maana nakumbuka kitu kinanichekesha sana. Tuna makubwa. Naingia kwenye simu yangu nakutana mtu kanitumia tuhuma. Tuhuma hivi imezagaa sana huko Belgiki, imezagaa. Tuhuma nirusha tuhuma, yani picha ya mtu anazagaza picha yeye na mke wake, walikuwa yani manake wana kamera, ana kamera, apiga kamera video, mambo alikuwa anafanya. Mtu amenirusha kwenye simu yangu, ananiambia shekhe, hapa nataka kidogo upaingilie kati. Nisha mimi nafungua video, mbona naona vizuri mimi kweli au macho yangu. Kwa hiyo mavideo yapo shekhe, mavideo kama haya yapo yanazagaa shekhe. Ajibu. Na ikiwa kwamba mwanamke ameshamchoka mume wake, hampendi kwa tabia hizo, ameshapata ushahidi na anajua mume wangu hata nikimuonesha hatokubali, kuliko kwenda kumzagaza, ni tu amwache tu vizuri, ambie mume wangu pale nimefikia hapa, samahani, sikutaki tena. Mke wangu sikutaki tena, nenda zako ukaolewa na mtu mwingine. Maana yake ushakuwa na ile mavideo, ushakuwa na mapicha, umemkenaisha, labda hukenaika, ulimuonesha, labda hukubali, au mfano unaogopa pia atakufikisha sio pazuri, mwache salama, sio mpaka umtangaze bwana, mimi mwache mume wangu kwa amri kadha kadha. Sasa kusema uachane mume wako uolewe mtu mwingine ni mpaka umseme vibaya? Si lazima. Utukufu wa Kiislamu tunaenda wapi jamani? Unachana na mwanamke au unachana na mwanaume, unafika unazagaza mavideo yake, mapicha yake. Mahadha, mambo gani? Unashughulisha watu. Mtu anamaliza kusali sala yako ya usiku, unakuja kutazama kwenye simu, unakutana mambo kama haya. Mpaka unaandika kwenye kitabu chako amesali usiku, akasali juzu mbili tatu, sasa hapa tena ameona mambo. Yaani unayakwepa haya mambo mpaka yani yatakufuata mpaka penye upo. Wallahu alam.